Zaidi. Angalia hata mwingine.
Ni
Ah, mtu mwingine ulize.
haya.
Hao wengine pesa. Ah, mpatie some andiko. Alafu nimpatie wapi?
Mathayo ngapi ngapi?
Haya, mpatie andiko.
Oh, amekataa andiko.
Asante. Ah, amsia hajakataa, ameelewa. Unajua ukichukua sawa. Wacha ulize swali. Habari yako kaka?
Salamu.
Unaitwa nani?
Kimoto.
Timothy, karibu sana kwenye mkutano.
Ama James.
Feel free. Timothy ama James. Wacha tuchukue Timothy. Tuchukue Timothy. Timothy ndio kwenye Agano Jipya. Timotheo.
Mimi nimesema Kimoto.
Kimoto. Oh, sorry. James ndio itakuwa rahisi. Niambie James, habari yako?
Salamu.
Karibu sana kwenye mkutano.
Asante.
Sijui swali la leo uko nao ni swali lipi?
Sina swali, nilikuwa naunga mkono ndugu yangu.
Haya, ndugu yako anasema tusherekee mazishi ya Mungu wake. Unasemaje?
Hajasema hivyo.
Amesema amekufa kwa siku ngapi?
Tatu.
Anayekufa anawekewa mazishi ama hawekewi?
Anawekewa.
Siku ngapi?
Tatu.
Nani?
Yesu
Ambaye ni nani kwa imani yako?
ni Mungu.
Mungu anakufa siku ngapi?
Tatu.
Anauliwa na nani?
Shetani.
Anauliwa na Wayahudi.
Shetani.
Yesu mwenyewe anasema hawa wanaomuua ni nani?
Niseme sababu basi.
Kabla ya sababu.
Sababu kwa sababu kitu cha kwanza tunasikiza tuko na Waislamu na Wakristo. Niseme sababu kwa sababu yao.
Unasema sababu ya Mungu kuuliwa. Haya.
Nirudi katika Mwanzo.
Wapi?
Mwanzo, kitu cha kwanza nitakuelezea ni ya kwamba sijasoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka mwisho wala Qurani. Kutoka Mwanzo
Ukinisaidia nitakusaidia. Ukiniambia tu unaposema nitakusaidia hiyo.
ndio hapo. Mwanadamu aliumbwa na Mungu.
Asante.
Na Mungu alipoumba mwanadamu akamuweka mahali alimuweka. Mwanadamu hakuwa na dhambi. Alikuwa katika mpango wa Mungu.
Ehe.
Lakini kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu alikuwa.
Huyu dada mbona anapita mbali na ni kama nimemwona kwa video ni yeye.
Jana
Habari yako dada?
Mungu alikuwa.
Ehe.
Na katika uumbaji wake hakuanza na kuumba ulimwengu tu, kwa sababu ufalme wake ulikuwa, na alikuwa na malaika na alikuwa na ufalme wake.
Mungu yupi unaongelelea?
Naongea Mungu wa kweli.
Ambao ni nani? Kwa imani yako?
Kwa imani yangu anaitwa Jehova.
sio Yesu.
Sio Yesu.
Sasa nakuleta hapo, ama vile unatuleta nikulete hapo.
Ala.
Naanzia Wakristo kutoka mwanzo.
Nipeleke yeye. Kwa hivyo kuna mwingine ambao si Yesu.
Yeye ni mmoja, acha niseme hivi. Ndani yako kuna nafsi.
Kuna roho na nafsi. Kuna nafsi ambayo ikitoka mwili haiwezi fanya kazi.
Haya, kuna roho na kuna nafsi na kuna mwili. Ni tatu. Na kwa hivyo kitu cha kwanza ni ya kwamba hizo zote zinashiriki. Umesema ya kwamba roho ikiondoka mwili inaitwa maiti.
Inaitwa yaani haiwezi kafanya, inasaidiwa.
Na kwa hivyo zinasaidiana.
Mwili yangu inasaidiwa na nafsi. Si inasaidiana, inasaidiwa.
Na kwa nini roho haikubaki kule ikakuja hapa? Ilisaidiwa na mwili ili ifike hapa tuongee.
Hiyo ni Mwenyezi Mungu ameweka.
Ili tusaidie. Sina shida na hiyo.
Haya.
Waislamu nawapenda, napenda mambo mengine yao, tunatofautiana kwa mengine.
Haya, tukuje wewe kwanza Jehova.
Kwa hivyo ndani ya Jehova, Jehova mwenyewe alikuwa roho.
Jehova mwenyewe ni roho. Aha.
Kulingana na Biblia katika kitabu cha Mwanzo, maana nimeona unaikubali na unaielewa ya kwamba, hebu tuende polepole, ya kwamba alikuwa roho na alikuwa katika ufalme wake, lakini aliposema ya kwamba sasa tuumbe ulimwengu, na ikafika mahali tuumbe mwanadamu, kama vile mwalimu alisema pale, tuumbe mwanadamu wa kiume na wa kike.
Ahe, wa pili ni nani? Ehe.
Katika ile hali shetani akaingia. Shetani alikuwa wapi? Wacha niseme mahali shetani alikuwa.
Ehe.
Shetani kulingana na kitabu cha Ezekieli 28 alikuwa katika ufalme, alikuwa malaika wa Mungu.
Oh, hapo ndo sasa tunaenda tofauti.
Aha.
Sisi hatuamini hivyo.
Sasa basi uamini Biblia kama inavyokusupport.
Kwa sababu inaenda tofauti.
Mimi naamini Biblia.
Shetani, wewe kwa imani yako unaamini alikuwa ni malaika.
Alikuwa Luciferi, jina lake Luciferi.
Baada ya kuwa malaika akaleta vurugu mbinguni.
Aha.
Sio eh? Imani yako. Baada ya kuleta vurugu alikuwa anataka kupindua serikali. Akapigwa radi. Si ndio?
Sasa sijui umetumia Kiswahili, alikuwa anataka kugeuza serikali sijui, lakini kuna mambo matatu.
Vurugu ilikuwa ni ya nini?
Kuna mambo iliinuka ndani yake. Alikuwa yeye kulingana na kitabu kama na maandiko alikuwa malaika na alikuwa katika hekalu la mbinguni na katika ufalme wa mbinguni, na yeye alikuwa anamwabudu Mungu pamoja na malaika wote, mpaka ile siku ilipatikana ndani yake ile pride ama kukapatikana ile kujiinua, Na ndani yake akaanza siasa, kama vile tumekuwa na siasa na ndizo zinaleta utofauti. Na ndani yake ikakuwa ya kwamba katika kitabu cha Revelation, Ufunuo 5. Ufunuo 5 inasema no, Ufunuo 10 na
Alafu bado unajua unanipeleka mbio sana. Tuko kwa Lucifer na tuko kwa Jehova. Hapo mbili kwanza.
Ili tujue dhambi ilitoka wapi, ili ingia katika shamba ya Edeni.
Sasa unasema alikuja akabadilika akiwa hapo ndani kwa kiwanja.
Akiwa Ndio hiyo.
Akiwa mbinguni. Akaingia ndani wakamdanganya mwanamke.
Hakumdanganyia mbinguni.
Alimdanganyia huku.
Alimdanganyia mahali aliwekwa katika ulimwengu.
Haya, wakati ambao anamdanganya alikuwa hapo wale wengine watatu.
Nani sasa?
Baba, Mwana na Roho.
Aya, sasa wacha tukuje hapo. Wakati mwanadamu aliumbwa na Mungu alisema ya kwamba acha tuumbe mwanadamu kama sisi, ama tumuumbe na mfano wetu. Na katika Mungu kuumba mwanadamu na mfano wake mwenyewe. Ndani ya Mungu, Mungu alikuwa katika utatu wake. Mwili hata katika Biblia inasemekana ni hekalu.
Nani mkubwa?
Nani mkubwa? Ni Roho.
Roho ambaye anaitwa nani?
Jehova.
Alafu nani anafuatia?
Wote ni sawa.
Hapana, umesema mmoja ni mkubwa wewe.
Wacha Yesu aliyekuja ulimwenguni alikuwa katika mwili.
Useme tena wote ni sawa.
Na ndio maana wewe umeumbwa katika mwili, maana umeumbwa na Roho wa Bwana.
Ndio nakuuliza,
Roho wa Bwana anakaa katika hekalu, hekalu ambayo ni mwili.
Wakati Yesu alikuja, walibaki wangapi juu?
Walikuja wote.
Wote watatu.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo wakiuawa waliuawa.
Hapana. Wacha nikulete hapo. Katika maumbile, wewe mwenyewe katika maumbile umeumbwa katika mwili, katika roho na katika nafsi. Hicho ni kitu cha kwanza.
Tunaenda hivyo.
Na kitu cha kwanza ni ya kwamba, kitu kimoja ni ya kwamba wewe unaweza ishi na nafsi yako ikiwa hai.
Kitu moja yangu ikitoka iende, mwili inaenda kaburini, haina nguvu. Katika utatu, Yesu akikuja duniani akavaa mwili wa binadamu, wale wawili wako na nguvu ama inakuwa hawana nguvu mpaka Yesu tena arudi?
Wote wako na nguvu.
Kama wako na nguvu, Yesu alikuja kusulubiwa na kufa siku ngapi?
Maana hizo ni ofisi.
Ngoja.
Rudi kuulize.
Kuna siku tatu ambayo alikuwa kaburini. Usisahau hiyo.
Nakumbuka.
3 days.
Na hizo ni mwili wake ulikuwa hekalu, kaburini.
Sina shida.
Hekalu roho yake ilitoka.
Ni mwili wa nani? Sina shida.
Ndio hiyo.
Kabla roho itoke inakufa mwili, si ndio? Ikishakufa inakaa kaburini siku ngapi?
Tatu.
Sasa hapo ndani ya kaburi iliyokuwa inakaa kabla ifufuke sasa. Ilikuwa huko juu wamewake wawili ama wote watatu walikuwa kaburini?
Roho iliteremka kuzimu.
Kwa hivyo roho ya Yesu pia ilikuwa wapi?
Na roho ukumbuke ni ile ya Mungu, ni roho iliyoumba ulimwengu wote. Ikaenda katika roho zingine, katika kuzimu, ili akatekeleze kile ambacho kilitendeka, kile alitabiri katika kitabu cha Mwanzo.
Kuzimu, ndani ya moto. Hapo sio umenichanganya zaidi.
Aha, turudie.
Turudie polepole. Wakati sasa anakuja duniani Yesu anazaliwa na mwanamke mmoja anaitwa Bikira Mariamu.
Ndio hiyo.
Anabeba mimba yake miezi ngapi?
9.
Anabeba kama mtoto ama kama Mungu?
Alimbeba kama mtoto, akabeba hekalu. Mariamu alibeba hekalu. Sikia vizuri. Mungu alikuwa anataka kuja,
Ngoja ngoja, umeniambia amebeba mtoto ama Mungu?
sio ndio hekalu? Na acha tukuje kidogo.
Wewe unajua kama mtoto akiwa kwa tumbo anapuliziwa roho akifika mwezi 4,
Hebu nikwambie kitu kimoja na tuende.
kabla ya miezi 9.
Mwalimu, sikia.
Na kusikiza
Nataka before hata tuingie kwa science, tuko tunatafsiri mambo ya Biblia na
mambo ya Biblia kabisa
ama ya religion ama mambo ya kiungu, mambo ya
Ama uniambie alianza kuwa Mungu saa ngapi? Baada ya kuzaliwa ama baada ya kupuliziwa roho?
the very first day
Asante. Very first day ambayo mimba yake imeingia, Mariamu alibeba nani?
alibeba jina Kristo, ndiyo anaitwa Yesu Kristo. Jina Kristo inamaanisha mwili uliotiliwa mafuta awe mfalme.
Sina shida. Asante.
Kristo.
Hiyo Kristo ilikuwa mwezi 9 ndani ya tumbo ya nani?
Ima Mariamu.
Mwezi ngapi?
9.
Anatembea na anabeba nani?
Kristo
Kristo ambaye ni nani wako?
ambaye ni ndani yake kuna roho iliyonikoboa. Ndani yake, ndani ya Kristo kuna roho aliyeni
Yes, asante. Asante. Mariamu akiomba ama akitaka kuomba anasema Baba yetu uliye mbinguni ama uliye tumboni?
Alikuwa anasema wakati Mariamu anaomba, kumbuka ya kwamba Mariamu mwenyewe ni mwanadamu
Ni kabisa, na amebeba Mungu.
ambaye hakumpata kama wewe. Wewe ulipatwa na mwanamke na mwanaume walishikana, lakini Mariamu wakati huo hakuwa amebeba mtoto wa kawaida, alikuwa amebeba Kristo ambao lazima Mariamu alimbeba, ni kama niseme ni incubator ambayo imebeba roho wa Mungu,
Sina shida, hiyo roho ya Mungu iko ndani ya nini?
iko ndani ya mwili wa mwanadamu.
Huyo mwili wa mwanadamu anafaa kuomba, ujue.
Ndio hiyo
Huyo mwanadamu akitaka kuomba, anaomba Mungu wangu uliye tumboni ama uliye mbinguni.
uliye kila mahali.
Wakati amemweka wapi?
Amebeba Kristo ambaye amebeba roho.
Alafu Mariamu alikuwa sure amebeba Mungu ama alikuwa juu?
Alikuwa sure, maana malaika wa Mungu alimwambia.
Kumbe alikuwa ako sure kuna Mungu wapi?
Ndio hiyo, tu anatetemeka.
Ndani ya nini? Mpe usikie baada ya kuzaa alifanya nini Mungu wake. 2:21 Luka.
2:21 Luka.
Hakumhurumia, alipitiza kwa makasi. Chezea maneno. Twende tu.
2:21.
Inasemaje?
2:21 mambo ya Luka inasema.
Changamka baba, time.
Sikiza vile Mungu wako anakatwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Siku ngapi? Yesu alipozaliwa after 8 days za kumtahiri ya kukatwa, alikuwa jina gani?
aliitwa jina lake Yesu.
Mpe anatahiriwa akiwa Mungu ama binadamu? Ai, mpe ajibu mwenyewe.
Anatahiriwa akiwa Mungu ndani ya mwanadamu.
Kumbe Mungu wako alifanywa nini?
Mungu
Wewe unaamini Mungu alikatwa?
Mwalimu, hata sitaki kukushinda, nataka kukwambia kweli.
Mimi nataka unifundishe hiyo imani haiwezi kawa sawa, kwa sababu roho yako yenyewe inapinga.
Alikuwa yule aliyekatwa ni mwili ambaye alikuwa amebeba roho, na huo mwili lazima ungepitia kwa sababu moja,
Roho ya nani? Wewe unajua Mungu, tunasema Mungu, tunazungumzia.
kwa sababu ya time na nitaenda, wacha nirudi mwanzo.
Sasa unaenda na mimi niko na haraka zaidi yako.
Hebu nirudi mwanzo mwalimu.
Kabla urudi mwanzo, unajua Mwenyezi Mungu ukubwa wake
Haiwezi hata toshea kwa mawazo yangu.
haiwezi kutoshea wapi? Kwa mawazo yako. Je, wembe ya kumtahiri?
Webe ya kumtahiri, maana yeye kama vile kijana rafiki yangu alisema katika Wafilipi ya kwamba yeye hakuchukua ikiwa jambo la kujiinua kuwa Mungu, bali alinyenyekea awe mwanadamu kama mimi.
Sina. Ngoja, unajua kuna kitu moja ambayo hujaelewa. Mimi nikinyenyekea ni kwa sababu naogopa au nataka kitu, lakini freely nikinyenyekea ama nikijifanya, kama vile wao walikuwa wanasema amejifanya, hiyo Mungu hajifanyi.
Hata sikujifanya, wacha nimrekebishe yeye anasema, wacha nimrekebishe kidogo, maana tunarekebishana.
Imeandikwa amejifanya. Mrekebishe, msikize vizuri wewe kabisa.
Unasema wewe ukitaka kunyenyekea kuna kitu unataka. Hata Yesu alinyenyekea, maana kuna kitu alikuwa anataka.
Oh, Yesu anataka kitu kutoka kwa nani?
Alikuwa anataka kitu kutoka kwa kitu cha kwanza ili atimize mpango wa babake.
Tena kwa ngoja.
Mwanadamu alinyenyekea ili akomboe mwanadamu.
Ngoja. Yesu ananyenyekea kwa nani?
Kitu cha kwanza kwa Mungu na hata kwa wanadamu. Kwa Mungu hata kwa wanadamu.
Kitu cha kwanza kwa nani?
Wayahudi na Warumi na mwanadamu hata mimi.
Ngoja, kitu cha kwanza. Wachana hawa, wachana sisi.
It's okay.
Kitu kubwa kabisa, Yesu ambaye ni Mungu wako alinyenyekea kwa nani?
Ndio hiyo. Yes. Kwa Mungu na wanadamu.
Kumbe kuna Mungu ambaye Yesu alifanya nini?
Roho iliyokuwa ndani yake.
Akanyenyekea kwa.
Kwa Mungu na mwanadamu.
Sasa sisi tunaenda kunyenyekea kwa huyo Mungu ambaye Yesu alinyenyekea kwake. Mpe msikie. Unasikia ukisikia Allahu Akbar,